Clement Sangu aweze kuchangia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii na mimi niwe mchangiaji jioni ya leo kwenye hotuba muhimu sana ya bajeti ya maliasili na utalii. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akijali sana wizara hii na namna ambavyo anapambana kukuza utalii, lakini upambanaji wake umejidhihirisha wazi kupambana na migogoro, na sisi ni mashahidi yanaendelea, na ndio maana amemweka waziri makini ambaye kila mtu aliyesimama hapa anaamini matumaini makubwa tunayo juu yako juu ya utatuzi wa migogoro inayoendelea sehemu mbalimbali hapa nchini. Nikupongeze pia msaidizi wako naibu waziri pamoja na watendaji wote wa wizara kwa namna ambavyo mnafanya kazi. Mimi leo nina mambo mawili. La kwanza nitaelezea jambo la muhimu sana la kiuchumi linaloendelea ndani ya bonde la Ziwa Rukwa. Mnamo mwaka 2019 serikali kupitia Wizara ya Madini ilitoa kibali cha kampuni ya Noble Helium kuja kufanya utafiti ndani ya bonde la Ziwa Rukwa. Na bonde la Ziwa Rukwa linahusisha mkoa wa Rukwa wenyewe, sehemu Katavi na Songwe. Hawa wamekuja na wameanza kazi yao tangia 2019, 20, 21 na 22, na utafiti wanaoendelea nao umekuja na matumaini makubwa. Na sasa kwa utafiti tu wa awali inaonekana kwamba Tanzania sasa ni nchi ya tatu duniani kuwa na deposit ya helium ambayo ni gesi adimu, ni critical material ambayo inatumika sehemu nyingi. Kama inavyojua, siwezi kutaja, kuna sehemu nyingi ambayo gesi ya helium ni muhimu, lakini ni moja kati ya gesi ghali ambayo ina uhitaji mkubwa duniani. Kwa hiyo sisi kama Tanzania kupitia bonde la Ziwa Rukwa tumepata bahati kubwa ya kuwa na deposit kubwa, na wanasema kwamba helium iliyo ndani ya bonde la Ziwa Rukwa ni green helium, ni pure kuliko yoyote linalopatikana duniani sehemu yoyote. Ukienda Marekani ambao wanaongoza, na ukienda Qatar ambao ni wa pili, na sasa Tanzania tutakuwa watatu. Best helium inapatikana ndani ya bonde la Ziwa Rukwa. Sasa katika eneo alilopewa kufanya utafiti takriban kilomita za mraba 1467, kilomita za mraba 167 ziko kwenye hifadhi, na hifadhi hiyo ni ndani ya Ziwa Rukwa, ambalo Ziwa Rukwa kwa ukubwa wake asilimia 80 inamilikiwa na Rukwa Lukwati na Uwanda Game Reserve. Zote hizo zinamiliki maeneo haya. Sasa walianza initiative ya kuomba kibali ili waruhusiwe kwenda kufanya utafiti maeneo hayo, lakini mzunguko waliopewa zaidi ya miaka miwili kunaenda nenda rudi. Waliambiwa mara ya kwanza wafanye environmental impact assessment, wakaengage hiyo process, wakatoa taarifa yao, wakapeleka taarifa NEMC, NEMC ikacertify kwamba hamna madhara yoyote na shughuli yenyewe inafanyika ndani ya mwezi mmoja. Baadaye walivyorudisha kwako huko TAWA wakasema hapana, nendeni tena Wizara ya Madini ndio watuandikie. Wameenda Wizara ya Madini, basi kumekuwa na kurushiana mipira mingi. Sisi pale tunaenda kupata faida kubwa, tunaenda kuongeza pato la taifa, tunaenda kupata kipato ambacho exploration ikishakamilika tunaenda kuingiza dola milioni 100 kila mwaka, tunaenda kuongeza ajira na mambo mengi yanaambatana na uvumbuzi wa gesi ya helium. Sasa huyu mtu ameinvest zaidi ya dola za Kimarekani milioni 30, anapewa mizunguko hiyo, na sasa hivi amekodi vifaa vikubwa ambavyo vinagharimu kila mwezi analipa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1.5. Kuna vifaa vya airborne survey anavyo pale site kule Rukwa, lakini sababu tu ya kufanya maamuzi na kuamini ndugu yangu Mchengerwa wakamalize jambo hili, wamalize utafiti. Swala la drilling nitakuja baadaye, tutadiscuss tuone, je, kuendelea kuwa na reserve hizi au tuamue kudrill tuingize mabilioni ya fedha, utakuwa uamuzi wa serikali. Nimeongea na waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko, na wewe sasa nakuletea rasmi katika mchango wangu, angalieni mkae pamoja, hawa watu wanaingia hasara kila mwezi kupoteza dola za Kimarekani zaidi ya milioni 1 kusubiria maamuzi ya serikali ni kuwapa frustration wawekezaji, wataona kwamba hatuko serious wa Tanzania kwa jambo nyeti kama hilo. Niliomba niliseme kwa namna hiyo, naamini wewe ni msikivu, ndani ya muda mfupi utamaliza hawa watu, utawasoti waendelee na kazi yao ya utafiti, na baadaye ripoti watatupa kama serikali tufanye maamuzi. Baada ya kusema hilo, nije na jambo la pili la muhimu, ni migogoro inayoendelea na imesemwa na waheshimiwa wabunge wengi. Na mimi hapa nianze kwanza tena kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoridhia maeneo mengi ya hifadhi, na kwangu mimi nilikuwa na mgogoro mkubwa sana pale Uwanda Game Reserve kwenye kata ya Kilangawani, Kata ya Kipete pale kata ya Kapenta na Nankanga, tayari maeneo yale yalirudishwa kwa wananchi. Kumebakia kijiji kimoja ambacho tuna mgogoro, kijiji cha Nsanga, ambapo mipaka haikueleweka. Kulikuwa mvutano kati ya wanakijiji wa Nsanga na wale wataalamu mliotuma kwenda kuweka demarcation ya mipaka, hawajaelewana. Naomba hili ni jambo dogo tukalisoti, ili swala la mipaka na migogoro ya mipaka tuimalize kwa staili kwenye hifadhi ya Uwanda Game Reserve. Lakini baada ya pale sasa vioja ndo vilianza. Na hapa naamini kwamba askari wetu wa uhifadhi wengi wale wasiokuwa waadilifu walitamani migogoro ile iendelee kwa sababu inaonekana ni beneficiary wa migogoro ile. Nasema hivyo kwa sababu taanza mwezi wa pili. Jambo hili tumelimaliza Disemba mwaka jana. Mwezi wa pili tu fujo zikaanza. Maeneo yale ambayo mawaziri walipita wakawapa wananchi, askari tabia zao wanaenda wanamvamia mwananchi, wanasaga swaga ng'ombe, wanaingiza kwenye hifadhi. Sasa mwananchi mmoja pale Nankanga anaitwa Nasulunzu aliresist. Alivyoresist, askari wakaamua tumie nguvu kubwa, wakamtandika risasi mguuni. Na baadaye nilitaarifiwa mwezi ule wa pili, nikaambia nendeni polisi mkaripoti, na ng'ombe wakawa wamenyang'anya. Baadaye ilipofika ile issue kule polisi, tukaendelea na mazungumzo. Baadaye busara ikatumika, ikabidi wakae waelewane, yakaisha. Yule mwananchi akapewa ng'ombe, wakasema tutamsaidia matibabu. Mpaka leo waliahidi watamtibu, hawajafanya hivyo kwa masikitiko makubwa. Wamempiga risasi kwa kuswaga ng'ombe wenyewe mle ndani. Na mimi nililetewa na tumeshirikishana na vyombo vyote vya usalama kuona namna kuendo hii situation, na sisi tumegeuka kuwa wizara kwa namna fulani kusuppress baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukamaliza katika level zetu. Haijaishia hapo. Kuna mzee mmoja alikuwa na baiskeli anatembea tu, akamkuta wakasema, bwana wewe unasenya kuni humu ndani. Wakamtandika viboko, wakamchana chana mgongoni. Nalo hilo tukakaa tena kulizovu, wakampa tu shilingi 200,000 za kwenda kufanya matibabu. Nikadhani labda kwa mambo hayo, kwa sababu tunalizovu haya mambo katika level ya chini tutayamaliza. Naona wenzangu hawaelewi. Sisi ni wawakilishi wa wananchi, na mimi siwezi kukubali kuona mwananchi anaumia nikakaa kimya. Tarehe 26 mwezi wa 5 kuna mambo mengine ya hovyo yametokea kule. Wameenda pale tena wanavizia hawa watoto wadogo wadogo, askari wanaenda na gari tena kutumia magari yetu ya serikali, mafuta yetu, silaha zetu, wakaswaga ng'ombe kule ndani ya hifadhi. Waliposwaga ng'ombe wakakamata wale ng'ombe, wakasema sasa mtalipa. Wale wananchi ninaorodha hapa na namba zao za simu, nitaukabidhi Mheshimiwa Waziri ili tuanze na mambo haya yanayotuchafua na anamchambua Mheshimiwa Rais. Wamelipa pale milioni 26,920,000, na hizi hazina control number. Hazina control number wala hazina receipt. Watu wamechukua wameweka mfukoni. Na ndio maana nimesema kuna watu wanafurahi migogoro kwa sababu inawanufaisha. We ndani ya tukio la doria moja tu mnaingiza milioni 26,920,000. Kuna utajiri wa namna hiyo, doria moja ya usiku mmoja. Hawajaishia hapo, risiti hawajatoa, wameenda wananchi sasa hivi wanavuna. Wiki iliyopita na mimi nilitengeneza timu yangu kama mbunge, ofisi yangu, nikajihakikishia haya mambo. Wameenda kule site, wamekuta wananchi wameanzisha task force nyingine ya kuwanyang'anya mipunga maeneo yale yale tuliyokubaliana kwamba walime. Walilima mwezi wa 12, na mimi ndo nilienda kuwatuliza wananchi kwamba limeni tu, tayari Mheshimiwa Rais kaweka sawa. Wamelima, wanawaona. Wamepalilia, wamewaona. Wameanza kuvuna wiki iliyopita, wanataka mpunga tena, wanachukua wanamnyang'anya mwananchi hapa mpunga, wanauza hapa, anaona na hela wanatia mfukoni. Mnadhani kutakuwa amani, Mheshimiwa Mchengerwa? Naomba pale mtume timu, manake na sisi tunajipanga. Kama hamtachukua hatua, tutajua namna ya kudili na wale watu. Hatuwezi kukubali dhuluma. Serikali yetu hii haipendi dhuluma, wala hamna amkumtuma mtu akafanye dhuluma. Na nimekuwa nikiwaengage, mimi ni mtu mvumilivu sana na mstaarabu sana. Nimewaengage taratibu, tuende tuelewane, lakini naona hao wenzangu hawanielewi. Sasa naomba tuma timu, na uzuri watu wako, management yako yote iko hapa. Ndani ya siku chache wawarudishie watu mpunga wao wote, nina majina hapa na wanajua. Na hizi hela hizi ambazo zikukatiwa risiti milioni 26,920,000, tujue zimeenda wapi, na nani amechukua na amechukua kwa sababu gani. La sivyo mzee, mimi nakuamini kabisa, lakini ninataka nisite baadaye Jumatatu kushika shilingi, lakini naamini jambo hili weekend hii tutalimaliza, litakaa salama. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, naunga mkono.
Asante sana. Nilimuita Mheshimiwa Jeremia.